Yes, sasa nafikiri ni wakati muafaka wa mashabiki wa Simba Sports Club kuanza kutembea kifua mbele. Timu yao imeimarika na inazidi kuimarika kupata matokeo katika viwanja vya ugenini mechi tatu mfululizo, sio kama Simba ya msimu uliopita. Na angalia namna ambavyo timu ina struggle kupata alama tatu muhimu, japo wameshinda mechi zote kwa bao 1-0, lakini ni kutokana kwamba na ugumu ambao wanakutana nao kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club. Mwamuzi Omar Mdoe ni kama alikuwa ana nia yake ya kuwanyonga Simba Sports Club. Kelele haziwi nyingi kwa upande wa Simba, lakini wao wanaona kama matokeo yanapokuwa yamepatikana ndio yanayozima zile kelele. Sasa mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile yeye anazungumza kuhusu mchezo namna ambavyo ulikuwa kwa dakika zote 90. Anasema nafikiri hakuna kingine ambacho Baresi angehitaji kutoka kwa wachezaji wake. Walifanya vitu vingi kwa usahihi. Angalia distance baina ya wingers na fullbacks wao ni ndogo mno. Maana yake ni ngumu kupita kwa fullbacks wao, wanakuwa 2v1 muda wote wana msaada. Lakini pia mpira mingi hasa ile ya pili second ball inayotokea pale kwenye ndani na nje ya penalty box leo walikuwa wanaiwahi kuiondoa kwa sababu inakuwa ni mipira yao wanasafisha, na ndipo ambapo Simba Sports Club walikuwa wanakutana na upinzani mgumu kuanzia pale nyuma kwa zile second balls. Lakini pia hakukuwa na uhitaji wa kutumia matumizi ya nguvu kupitiliza ambayo yangezaa faulu ambazo zisizo na lazima. Mara nyingi wanapora na kugombania mipira vizuri wakiwa bila kusababisha madhambi yoyote. Recovery runs zao ni nzuri hasa kwenye zile spaces za pembeni, yani nyuma ya uwanja na kwenye half space za uwanjani walikuwa vyema sana Mashujaa Football Club. Lakini Simba Sports Club walikuwa bora sana kwa dakika zote, wameonyesha namna ambavyo wanaweza kuvuja jasho kwa ajili ya kuipigania Simba, wameonyesha namna ambavyo wanaweza wakaingia uwanjani kwa dakika zote 90 wakipambana Simba Sports Club iweze kupata matokeo mpaka wanakuja kupata matokeo ya bao la jioni kabisa. Wakiupata mpira viungo watatu wakati walikuwa na ujasiri wa kukaa hata na mali kidogo. Hao ni viungo wa Mashujaa Football Club. Lakini Simba Sports Club walijaribu kufanya kila aina ya game kuweza kupata ushindi, iwe kupita pembeni na kupiga cross, iwe kupita ndani, iwe mchezaji mmoja kufanya dribbling, Mutale na Kibu, iwe ni mpinzani au mipira iliyokufa. Shida haikuwa kwao, bali Mashujaa walizuia vizuri sana katika kila eneo. Kwa mbali Mashujaa walizuia vyema. Katika swali ambalo Simba Sports Club walikuwa wanajiuliza ni kati ya zile siku ambazo mpinzani wako anacheza mechi nzuri sana kiulinzi, ndio ambayo ilifanya mechi kuwa ngumu kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini Fadlu Davids alibadilisha muundo mara kwa mara zaidi ya mara tatu, kwa sababu alikuwa anaona namna ambavyo Mashujaa Football Club wako very contact katika eneo lao la ulinzi kuanzia nyuma. Moja, alianza kushambulia na wachezaji sita katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa Mashujaa, viungo watatu, washambuliaji, striker mmoja na fullbacks wote wawili, huko Okejepha na Fabrice Ngoma wakiwa na kazi ya kuweka mpira wao kwa namba 6. Lakini jambo la pili, pia walitumia washambuliaji wawili juu kwenye 4-2-4, kwa maana ambayo baadaye wote wanakuwa juu kasoro mabeki wawili wakati na Augustine Okejepha. Tatu, Mkwara na viungo watatu washambuliaji nyuma yake Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu Ali, ikalipa mwishoni wakapata bao ambalo limewapa alama tatu muhimu. Ismail Mgunda alifanya kazi nzuri kama namba 9, sio rahisi kucheza mbele yao kwa wachezaji kama Shefondo Malone na ukajituma kwa kiasi kile. Yani Zimbwe Junior Kapombe kule pembeni ni mahali kabisa na ni mahala ambapo Simba Sports Club wamejiimarisha vyema zaidi. Mabeki wawili wakati wa Mashujaa walishinda mipira mingi sana ya hewani kasoro ule muhimu ambao dakika za jioni walipaswa kuufanya uwe clearance, lakini mlinda mlango alichelewa kusoma nyakati, lakini hawakusimama baadhi ya walinzi wa Mashujaa kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama katika zile sekunde za mwisho. Tunafahamu kikawaida concentration ya mechi huwa inazidi kupungua kwa sababu ya pressure inavyozidi kuongezeka katika zile dakika za jioni. Wachezaji wa Mashujaa walikuwa na pressure kubwa katika zile dakika 6 zilizokuwa zimeongezwa, kwa sababu zile ndio dakika ambazo kila mchezaji anacheza akijua kwamba hapa vipi, lakini wakati huo wanasahau kwamba walipoteza sana muda vijana hawa wa Mashujaa Football Club. Lakini pia mwamuzi ni kama alikuwa upande wao.
Kama sivyo basi wangeweza kujikuta kwenye mazingira magumu. Penati ambayo inalalamikiwa sana ya Debora Fernandes Mavambo, mwalimu amezungumza kuhusiana na performance ya Simba Sports Club mara baada ya mchezo kutamatika kwamba vijana wamepoteza muda sana Mashujaa kuanzia kwa mlinda mlango, lakini Eric Johora pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana kwenye mchezo, mechi ambayo ameamua kuipa uhai kwa muda mrefu. Kama si ubora wa mlinda mlango Eric Johora, basi huenda Mashujaa Football Club wangeanza kutoka mchezoni mapema, kutokana kwamba na aina ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo inakuplace, inakulazimisha kutengeneza makosa ili waweze kupata matokeo, kwa sababu football is a game of mistake, kwa sababu unatengeneza unalazimisha kufanya makosa ili mwenzako atumie makosa kuweza kupata advantage. Joshua Mutale, kilichobaki mpira wake wa mwisho tu kuondoka na machachari kuwa hatari. Amekuwa na kiwango bora lakini bado hajawa mchezaji hatari, anapaswa kutoka kwenye machachari na awe mchezaji hatari. Steven Desse Mukwala ameonyesha ni kwa nini Simba Sports Club walimsajili wakati wa jioni. Sio mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha wanarunyasi cha Simba Sports Club, lakini ni mchezaji ambaye anapopata nafasi anaonyesha kitu, japo hajajipata kwenye kufumania nyavu mara kwa mara. Lakini hili ni goli lake la pili anafunga, lakini ni goli lake muhimu ambalo limeipa Simba Sports Club alama tatu muhimu kwenye mechi ambayo ni kama mashabiki wa Simba wengine waliamini kwamba hii mechi hawezi kupata matokeo. Mwisho wa siku kupitia kwa Steven Desse Mukwala wamepata alama tatu muhimu. Kibu Denis ameongeza silaha kwenye mipira iliyokufa. Anacheza vizuri sana mipira iliyokufa Kibu Denis kwa siku hizi. Kuondoka kwake Chama Clatous kwenye kikosi cha Simba ambaye ndo alikuwa specialist wa dead ball. Sasa ni kama Simba Sports Club amemwachia Kibu Denis ambaye anakuta wakati mwingi yeye yuko uwanjani anapata nafasi ya kuanza mara nyingi, tofauti na ilivyo kwa bwana mdogo Edwin Balua ambaye tunajua inapokuja swala la kupiga dead ball pia Edwin Balua ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi. Yusuf Dunia hakupaswa kuwa kwenye timu iliyopoteza mechi, amecheza mechi nzuri sana kwa siku ya leo. Lakini pia Mtui kapteni hakupaswa kuwa kwenye wachezaji ambao walipaswa kumaliza dakika zote 90 kama mwamuzi angeamua kusimamia sheria. Taarifa kwamba zilizopo ni kwamba mwamuzi Omar Mdoe ni kama ndo anarejea, kwa maana alikuwa ameondoshwa kimya kimya kwenye kuchezesha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini amerejea kwenye mechi ya Simba. Sijui kwako wewe utakuwa umeona performance yake ya mchezo wa leo ni kama inaridhisha ama hairidhishi, lakini ni bado kama hajajiamini kutokana kwamba namna ambavyo anaamua matukio, namna ambavyo anafanya matukio. Alimpiga au alimkaba Loba mchezaji wa Coastal Union, kitu ambacho kwa refari hauruhusiwi kufanya vile, bali mchezaji ndo anaruhusiwa kufanya vile, kwa sababu yeye akifanya vile kinachofuata na mwazibu kwa kadi. Sasa kama amefanya vile mchezaji, umemfanyia vile mwamuzi, mchezaji akikufanyia yeye, nani anampa kadi? Kwa hiyo ni ishara ambazo zinaonyesha kwamba refa bado anajitafuta pamoja na kurejea kwenye kiwango bora, lakini bado anaonekana kwamba marefa wamekuwa na changamoto sana Simba Sports Club inapocheza. Meiza ni ubora wa Simba Sports Club katika kutengeneza nafasi, lakini ubora wa Simba Sports Club namna ambavyo inacheza kwa msimu wa hivi karibuni, kwa msimu huu, ni namna ambavyo Simba Sports Club inaamua kuichukua mechi na kutengeneza kile ambacho wao wanakitaka, ndiko ambako kunapelekea marefa sometime wanashindwa kuifavor Simba Sports Club kutokana na kile ambacho wanakiofa uwanjani. Lakini marefa wamechagua kukaa upande mwingine, na kelele za marefali tutaendelea kuzipigania mpaka pale tutakapoona sasa makosa ya kibinadamu yameweza kupungua. Lakini kwa siku ya leo kama Simba Sports Club angepoteza alama tatu muhimu, makosa yangekuwa ni kwa mwamuzi, kwa sababu mwamuzi hakuwa na mechi nzuri hasa kwa upande wa Simba. Tazama namna ambavyo vijana wa Mashujaa Football Club walichagua kukaa nyuma kwa dakika zote, lakini yote kwa yote Simba Sports Club wamevuna alama tatu ambazo zinawasogeza juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakifika sasa wakienda kushika nafasi ya pili kwenye msimamo, lakini pia ni alama 22 ambazo wamefikisha sasa vijana wa Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids nyuma ya vinara Young Africans. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba bado Simba Sports Club wanayo safari ndefu kuhakikisha kwamba lile gepo la alama 5 ambazo kwa sasa wako nyuma wanapaswa kuzifidia haraka iwezekanavyo. Kama watafanya hivyo, basi waendelee kupambana mpaka pale itakapotokea labda bahati Young Africans au wakawa wamekwamishwa kwa namna moja ama nyingine. Wanazidi kupiga dua wao wadondoshe alama, lakini wenzao pia wanazidi kupiga dua waendelee kudondosha alama kama itapatikana.
Kwa sababu sio rahisi kwa sasa unapopoteza michezo kama hii na mechi ambazo ndo huwa zinaamua matokeo, basi unaendelea kupambana kustruggle ili kesho na kesho kutwa uweze kuwa na performance bora uwanjani, matokeo bora, na mwisho wa msimu tunakwenda kuhesabu nani anakuwa bingwa na anakabidhiwa kikombe chake. Andika maoni yako chini ya comment section, umekiona vipi kiwango cha mwamuzi wa leo Omari Mdoe kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa Football Club? Endelea kusubscribe Tan Football ili uendelee kupata habari nzuri na bora kwa wakati sahihi. Asante na bye bye.